Kitaalamu zaidi, mwanamke kumpenda mwanaume tunasema mapenzi, mwanaume kumpenda mwanamke wanaita mazoea, babu kupendwa na mjukuu yanaitwa love, au vipi bwana? Unaitizama GOSSIP Gossip Unlock. Najua maybe nimekuconfuse mwanangu kwa kitu ambacho nimekizungumza hapa. Dada zangu pia mama zangu, baba zangu, wale ambao mnaitizama Gossip Unlock, kwamba jamaa kaongea kitu gani hapa. Najua uko connected na chama la wana Gossip Unlock, wanatakiwa kufahamu Tiffah Dangote ni jinsi gani ameokoa jahazi ama amemwokoa vipi babu yake Uncle Shamte, mjomba wa taifa. Kwenye maneno ya wanadamu nimeipenda hii kiukweli, nimeenjoy sana. Wewe pia unatakiwa kuwa sehemu moja kati ya watu ambao wanaenjoy duniani kwa kitu ambacho amekifanya Tiffah Dangote. Halafu nina swali langu hapa, natamani pia unipe jibu wakati unaendelea pia kunisikiliza kupitia chama la wana Gossip Unlock kwamba hii kweli jamani ina make sense. Kwa sababu gani? Nimeona mjomba wa taifa yani Uncle Shamte akiposti picha yake yoyote kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini kule ndani akiandika chochote, maybe yuko na mama Dangote au yuko mwenyewe. Kosa lake ni kwamba pale ambapo atamsifia sana mama Dangote amekuwa akichezea maneno. Unajua maneno da wabongo na sisi alijisemea kabla zangu mshana, anasema wabongo na mambo au vipi bwana. Sasa imekuwa inanichekesha na inaniacha hoi, inanikera sometime, lakini anyway, si ni binadamu bwana, kila mtu ana jambo lake au vipi bwana. Tiffah Dangote leo, Zari the Boss Lady, kwanza pongezi nyingi kwako kwa malezi mazuri kwa Tiffah Dangote, kwa sababu ukiona mjukuu yoyote yule anaongea maneno mazito na ni mtoto mdogo kwenda kwa babu yake, lakini ni maneno ya kumsifia, ya kumkubali, na ukicheki ni babu yake ila wakambo, yani wakufikia, ujue mama kafanya kazi nzuri sana kwenye malezi hapo, kuonyesha bibi yako ana umuhimu gani, bibi yako amekulea vipi wewe vizuri au vipi bwana. Lakini pia bibi yako na baba yako jinsi gani ambavyo wamekuwa wakikujali, kwa sababu bibi akikunja hata baba anakunja vile vile. So pongezi nyingi pia Zari the Boss Lady kwako. Au ndo nyinyi, nimeona comment kuna mshikaji amesema Zari bwana ana take it situation, kuna ile kitu inaitwa win-win situation, yani kwa sababu juzi kati alifunguka Abraham Wema Sepetu kwamba moja kati ya kitu ambacho ukitaka kumuini vizuri kabisa Diamond Platnumz ya kupende, basi cha kwanza hakikisha unampenda mama yake. Yani ukishampenda mama Dangote tu yeye umemuua mshikaji. Lakini pia mama Dangote mwenyewe ukimpenda tu Diamond Platnumz vizuri umemuua. Sasa anyway, najua ni maneno yako mwanangu. Shout kwako, japokuwa leo sitakutaja jina kwa yale ambayo umeniandikia. Rosie Joeli, shout kwako sister yangu kutokea Zanzibar. Huwa nakukumbuka sana kwa sababu wewe na Rose pia majina yenu yana match, so huwa napenda sana kucheck pia comment zenu, lakini pia napenda yale ambayo huwa mnaandika hapa Gossip Unlocked. Simaanishi kwamba watu wengine wanaandika comment sipitii, hapana. Najua mko wengi, niko na kina Sakina Abdalla, lakini pia niko na kina Fatuma, niko na kina Chichi Huseni, niko na wanangu wengi sana, na time inavyoruhusu basi nitafanya hivyo. Mimi napenda sana kupita na comment zenu kwa sababu huwa najifunza vitu vingi, pia maoni ambayo huwa mnayaandika kwenda kwa Zari mwenyewe. As pia niliwaambia kwamba moja kati ya kitu kizuri ni kwamba Zari the Boss Lady pia anaitazama vizuri sana Gossip Unlocked. So maoni ambayo huwa mnayaandika direct huwa yana penetrate South Africa SA na anamfikia baby mama kule, anajua kwamba wanangu, na ndio maana juzi kati aliposti clip ama picha ambayo alikuwa ameandika maneno mengi sana ya kuwashukuru mafansi wake wote ambao mnamshabikia, lakini wale ambao mlikuwa mkimtetea mnaenda front kabisa kumpigania pale ambapo anakuwa amezungumziwa vibaya kwenye majanga au vipi bwana. Sasa Tiffah Dangote amepostiwa na Zari mwenyewe nafikiri, lakini pia ni kwenye akaunti yake mama ya Instagram ambayo yuko na followers wa kutosha, akiongea maneno mazito kwenda kwa babu yake, lakini alikuwa akimsifia babu yake au vipi bwana. Nimependa hile. Sasa tatizo sio video, wewe unaweza ukasikia pia the way ambavyo alikuwa akimsifia, lakini pale nikabidi nipite kwenye comment za wanadamu wanasemaje kwenye hili, kwa sababu nishapita kwenye comment nyingi nikaona the way ambavyo raia wanamzungumzia vibaya mjomba wetu akiposti picha. Wako wale wanasema Mjomba bwana, ulifuata mtonyo ama pesa kwa bi mkubwa wetu bwana. Hivi unahisi zikiisha hapo anaweza akachomoka kwa Mama Dangote kweli? Mimi naona ni mapenzi tu, afu age is just a number wanangu, so haya mengine mtu yaache. Mimi naamini anko kapenda kweli mambo ya pesa bwana, lakini kuna mshikaji alisema hivi angemkuta Mama Dangote wa kipindi kile angeweza kweli. Niambie kupitia press ya comment hapo down kama unahisi anko angeweza kweli hata kipindi kile au ni hizi rumors za wabongo. Naitwa Samba, see you.